Wewe Mrangi, umejiandikisha wewe? Nakuuliza umejiandikisha au unakaa tu hapa? Eh?
Anajiandikisha nini sasa?
Umeenda kujiandikisha? Au mnacheza tu hapo?
Hapo hapo.
Na huyu, wewe umejiandikisha wewe?
Kumbe kuna sehemu nyingine
Kujiandikisha kufanya nini?
Unafanya nini?
mtajua nyinyi.
Kujiandikisha kufanyaje?
Mbona unakuwa na hasira?
Kujiandikisha kufanya nini?
Sasa hamjui kama watu wanajiandikisha kwenye daftari la
Wewe ambao huna hasira.
Kufanyaje?
kupiga kura? Eh?
Ili nifanyaje?
Mnachagua viongozi.
Kwa nini?
Kwa nini?
Atakaye kuongoza, kwani viongozi?
Kuniongoza kufanyaje?
Wapi? Kuniongoza wapi?
Sasa jamani,
Kuniongoza kwenda wapi?
Kuniongoza wapi?
twende tukajiandikishe tuchague viongozi watakaye tuongoza.
Kwa kufanyaje?
Sasa hata wewe shehe.
Kutuongoza kufanyaje? Kutuongoza kwenda wapi?
Sasa shida na anayetatua shida ni nani?
Kutuongoza kwenda wapi?
Mungu.
Sio viongozi.
Ah, huyo kiongozi wenyewe anamuomba Mungu.
Yeah?
Yaani ukiona sala usibishane na mtu yoyote. Wewe weka kete ondoka.
Sasa shehe, wewe badala ya kushawishi watu wakajiandikisha, wewe unawaambia wasiende.
Unamshawishi ya nini?
Yeah?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwenye shida.
Baba, kwani wewe ni nani?
Mimi ni raia kama wewe.
Raia kama wewe.
Eh.
Hapa tuna kazi yetu.
Ni kazi ndio sikatai, na sijaivuruga, sijaingililia, lakini naongelea habari ya kujiandikisha.
Akiona sare aweke kete aondoke.
Yaani maana yake wote nyinyi hapa hakuna hata mmoja alienda kujiandikisha.
Sasa vipi?
Shehe, sana sana mimi na shida na wewe.
Akiweka huku mimi ninaweka hapa.
Kwa nini unataka kujiandikisha?
Mimi
Eh.
Anachezaje?
kujiandikisha kufanyaje?
Shehe, wewe umejiandikisha?
Hapo unapigia ndani huku unakuja huku.
Ile nifanyaje?
Ninakufundisha ninaweka hapa hivi.
Jamani, wenzangu tunaelekea wapi?
Hapa. Hivi.
Wapi tunaelekea kama tutaku wote kujiandikisha?
Hapa sasa tunaweka huku.
Nani atakaye kupiga kura?
Ya kufanyaje?
Viongozi nani atakayechagua?
Weka
Viongozi wa nini?
Wakati yani wewe kuna maisha ambayo bila viongozi nani atakaye kuongoza wewe?
Viongozi wa kufanya nini?
wa kufanya nini?
Jibu swali langu, viongozi wa kufanya nini?
Hamna msaada viongozi?
Natoka nimewachagua wamenisaidia nini?
Upate maji, huduma bora.
Toka nimewachagua mimi wamenisaidia nini?
Hakuna kitu ambacho kusaidia viongozi wewe?
Nini?
Sasa Tanzania mnakatisha tamaa ndugu zangu. Twendeni tuwachague viongozi serikali za mitaa. Yeah?
Akashibe tumbo lake na watoto wake.
Wewe kama ana manufaa kwako, yaani wewe kamchague kiongozi mwenye manufaa kwako.
Sasa ndugu yangu sio vita, tunaongea.
Sasa usimshawishi mwenzako.
Mimi ni mada tu nimeleta tu saidiane kwa sababu sisi ni Watanzania.
Naomba nikuulize swali.
Eh.
Haikukubalika sasa hiyo mada.
Kwa mfano unataka anisaidie nini?
Maana sasa maana kunipiga.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza dogo.
Hiyo mada haikukubalika.
Wewe unataka anisaidie nini nikimchagua?
Mimi sijasema kusaidia kwa sababu mimi siwezi kukupelekea hoja ya kusaidia kwa nguvu.
Yaani kwa mfano labda analonisaidia ni lipi kwa mfano? Kunilishia familia yangu, kunipa uzima au kunisaidia kivipi yani?
Kiongozi hata kukuta umeanguka hapo akubebe, unapita tena unasogeza
Yaani maana yake hakuna msaada wowote kwa viongozi wa Tanzania.
Mimi nimekuuliza swali unijibu swali langu.
Swali ni kwanza, ukihitaji huduma nzuri
Kama
Mfano
kama mfano hospitalini ili upate huduma nzuri.
sasa hivi hospitalini kuna nini?
ni pesa yangu.
Kama huna hela,
Ni hela yako.
Kama sina pesa hamna huduma nzuri.
Hospitalini ni pesa yako.
Upate maji, barabara,
Sasa hivi hata ni pesa yako.
Pesa. Yaani kila kitu mimi nalipia.
umesikia? Ukitaka kupigiwa muhuri barua yoyote ni
Yeah.
Ni pesa yako.
viongozi hao.
Ni pesa yako.
Nikisafiri nalipa hela. Nikipigiwa muhuri, nikienda kwa mtendaji bwana nataka
Mimi nimenunua kiwanja muhuri nimepigiwa
Muhuri ni pesa.
muhuri, nataka pesa.
60,000 na
Sasa.
60,000.
mwenyekiti. Shilingi ngapi sasa? Hata sasa nakwambia mwenyekiti alinipigia.
Sasa wapendwa. Sasa wapendwa.
Nasemaje? Nikienda kwa mwenyekiti wa mtaa nataka nigongewe muhuri.
Sio wapendwa, wapendwa nini?
Nataka nikamdhamini mtu mahakamani ananiambia muhuri sina.
Hivi shehe, mnahangaika nini na huyo? Si mnyamaze.
Sio ugomvi. Maana unatoaga hoja yako na tunaisikiliza shehe.
Mimi nimejiandikisha lakini sitangaze.
Ndio hivyo na mimi tumekusikiliza.
Alafu ya mambo yako utakuja kupigwa huko.
Wewe sasa ndio unataka.
Watu wote ni CCM
Sijasema wewe ni CCM.
au watu wote ni Chadema hapo?
Mbona unaongelea habari ya uchama?
Wengine hawana siasa wala hawana habari ya hiyo habari. Wewe unaingiza watu kwenye mambo ya siasa.
Ya kujiandikisha.
Wewe nyamaza bana. Watu hawajala.